Hakuna chochote kinachokuja kwenye maisha yako hakijaruhusiwa. Hakuna vita yoyote inakuja kwenye maisha yako haijaruhusiwa. Daudi anamwambia usimkate kichwa Shimei, huyo ameruhusiwa. Hujanisikia? Yesu anasema hivi, anamwambia Petro, shetani ameruhusiwa kuwapepeta kama apepetavyo nini, lakini nimekuombea wewe ukiimarika, imarishe na watu. Kwa vita yoyote unayoiona imeruhusiwa. Na Mungu hawezi kuruhusu vita isipokuwa kwanza amefanya vipimo vyake, ameuangalia uwezo ulionao, msuli ulionao, imani ulionayo, neno ulilonalo, maombi ulionayo, alafu analeta vita kwenye maisha yako. Na ndio maana unaweza kutatuko kanisani vita havifanani. Huyu ana shida ya ndoa na huyu ana shida ya biashara, huyu ana vita kwenye kazi, huyu ana vita kwenye watoto. Kila mtu ana vita vyake na vita vinatofautiana kwa sababu mioyo na uwezo tunatofautiana. Na ndio maana unaponiona ninapita kwenye jaribu kubwa, usinidharau, usifikiri Mungu ameniacha. Mungu ameniona imani nilionayo, uwezo nilionao, nguvu nilionayo, neema nilionayo. Mungu akasema hili unaliweza. Ninataka nikutie moyo katika jina la Yesu, hilo unaliweza.
Amen.
Hilo jaribu halitakuangusha, hilo jaribu halitakuangamiza, hilo jaribu halitakuweka chini.
Amen. Amen.
Hilo jaribu ni size yako, una uwezo wa kulishinda.
Amen. Yes. Amen.
Nisaidie kutafuta watu watatu, wape tano za juu, waambie hata hili nitalishinda. Hata liwe kubwa kiasi gani utalishinda.
Yes.
Hata lije na uwezo gani utalishinda. Biblia inasema when the enemy lies like a frog, the Bible says that Mungu atainua kiwango.
Amen. Ndio.
Adui akiinuka kama mafuriko, Mungu anainua kiwango chako.
Ah. Amen.
Adui akiinuka kama mlima, Mungu anakiinua kiwango chako.
Amen.
Ukiona jaribu lako limekuwa kubwa, ujue Mungu amekusudia kuinua kiwango chako.
Yes.
Ukiona jaribu limekuwa zito, ujue Mungu ameinua kiwango chako. Ukiona vita imekuwa kubwa, ujue Mungu amekusudia kuinua kiwango chako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema furahini mnapoangukia kwenye majaribu. Furahini kwa sababu gani? Linainua kiwango. Piga kelele, sema kiwango changu kinainuka. Ukiona vita kazini, ujue kiwango chako kinataka kuinuka.
Amen.
Ukiona vita kwenye huduma, ujue kiwango chako kinataka kuinuka.
Amen.
Ukiona vita kwenye uchumi, ujue kiwango chako kinataka kuinuka.
Amen.
Katika Biblia hakuna mtu aliyeinuka pasipo vita. Nasema hakuna mtu aliyeinuka pasipo vita.
Amen.
Yusufu hakuinuka isipokuwa kuna vita alipitia. Alipita kwenye vita ya ndugu zake kumkataa, alipita kwenye vita ya kuuzwa, akapita kwenye vita ya kuwekwa gerezani, lakini mwisho wa vita yake Mungu akainua kiwango cha Yusufu.
Amen.
Yule yule aliyedharauliwa, yule yule aliyeitwa mbakaji, akaenda kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni.
Yes.
Hakuna mtu hajanielewa. Mungu huinua kiwango kupitia vita. Huyu Daudi hakuaga na hakuwa kitu isipokuwa amepita kwenye vita ya Goliathi, ilikuwa amepita kwenye vita ya kutafutwa na Sauli. Aliposhinda vita yote, Mungu akakiinua kiwango chake.